Waimbaji wengi wana mahusiano mazuri na uimbaji kuliko kuwa na mahusiano na wanayemwimbia. Usije ukamwona mtumishi kasimama. Kuna watu wanapenda huduma kuliko kumpenda mwenye huduma. Anakuja kanisani kwa sababu ni zamu yake kuimba. Anakuja kanisani kwa sababu ni zamu yake kupiga vyombo. Wakisimamishwa kufanya kuimba kanisani, wanasusa, hawaendi kanisani. Hawa hawana mahusiano na Yesu, wana mahusiano na uimbaji. Hawana mahusiano na Yesu, wana mahusiano na upigaji wa vyombo. Siku ambao hawapigi vyombo hawaonekani kanisani. Siku wakisimamishwa praise tunawasimamisha, kwaya fulani tunaisimamisha kuimba, hawaonekani kanisani. Lakini wakifunguliwa wanakuja kanisani. Huduma imegeuka sanamu kwenye maisha yao. Nataka nikwambie kuna watu wataishia jehanamu ndani ya kanisa. Yaani walikuja kanisani na wakasaidiwa vizuri kwenda jehanamu kabisa. Kwa sababu iko hivi, unapokuwa kanisani na ukajipumbaza ukahisi kwamba uko salama kwa sababu tu unakuja kanisani, una hatari mbaya kuliko mwenye dhambi aliyoko baa ambaye anaamini yeye ni mwenye dhambi. Kwa hiyo akigeuka anageuka kweli. Wewe unaamini uko salama, kumbe uko salama kwa sababu ya huduma na hauna mahusiano na Yesu.